Nayo.
Sasa kwa hiyo kunishughulikia Nzula, I don't know what happened. Nikatiliwa sumu kwa chakula.
Sizikwi Nayo.
Uko kwenye mahusiano na wanaume wanne.
Yes.
Dadangu, kuna miaka mingapi?
Sizikwi Nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke. Sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Hello.
Habari ya kushinda?
Si jambo, hujambo mama?
Niko poa.
Ni NzulaMakosi na kupigia simu kutoka Radio Maisha. Ulitutumia SMS ukasema kuna kitu kinakukwaza.
Yeah.
Ungependa kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo, tuambie kuna nini mami?
Mimi mpaka 2022 nikapatana na kijana mwingine hapo tukadate, alafu nikapata ball.
Oh, ulipata ball mkiwa mna date?
Eh. So akanichukua akaniweka kwa nyumba, but alikuwa amerent haikuwa kwa watu kwa sikujulikana.
Kwa hivyo walipo realize uko na ball hakuenda kukuintroduce.
Eh.
Hakukufanyia introduction kwao.
Hakufanya.
Alikwambia tu wewe come we stay.
Yeah, so but nilikuwa naongea tu na babake kwa simu.
Na wewe kwenu, did you tell your parents that you're pregnant?
Eh, niliwaambia ndo nikatoka home. Before nitoke niliwaambia yani.
Na uliwaambia kwamba unaishi na yule mwanaume ambaye alikupachika ujauzito?
Venye sasa nilikuwa naenda huko ndo nikawaambia basi ni hivi, lakini amesema niende nikae huko. So nikaenda, ilikuwa 3 months pregnant. Nikaenda nikakaa huko. Sasa mi sikuwa najua, at first hakuniambia kuwa alikuwa na baby mama. Ndo nilivyofika huko sasa ndo nikajua, kumbe hata alikuwa na baby mama, juu aliniambia kuna mtoto analetwa lakini ni wa kwake.
Haya mambo yote hakuwa amekuambia wakati mna date?
Hakuwa ameniambia.
Na mli date for how long?
Like mwaka mmoja hivi.
1 year. And he didn't mention anything about his past, hakukuambia kwamba kuna mtoto mahali bla bla bla.
Hakuwahi kabisa.
Alikuja kukuambia saa ile ameshakuweka kwa nyumba.
Ameniambia tena, ndo ananiambia next week anakuja.
Sasa analetwa mtoto ama mtoto anakuja na mamake?
Analetwa na mamake mtoto Eh.
kwa nyumba.
So akaniambia na huyu baby mama ni drama sana, ni sijui nini nini.
Wewe hukumuuliza mbona hizi siku zote tumekuwa pamoja hujawahi niambia?
Nikamwambia Obvious ningemuuliza. Lakini anajitetea tu, mimi nilidhani nikikwambia sijui utakataa nini nini.
Akakwambia nini?
Mi nikasema venye hata niko na ball, mi siwezi fanya anything. Sasa ile siku venye huyo mtoto alikuwa analetwa na mamake, akaniambia itabidi utoke kwa nyumba juu yeye ni mtu wa madrama na mimi sitaki madrama, nataka alete mtoto atoke tuje tuendelee tu kukaa.
Sasa wewe utoke kwa nyumba asikupate hapo.
Asinipate kwa nyumba.
Yaani ufichwe.
Yaani nifichwe.
Hey. Yaani wewe uondoke kwa nyumba, baby mama aje alete mtoto wewe ukiwa hayuko. So ulikuwa uende
Na kila kitu ya kwangu itolewe, itoke kwa nyumba.
Ulikuwa uende mahali utafute barafu uramberambe ndo akuje ate mtoto aende urudi, ama ulikuwa uende mahali ukae?
Nitoke ile time atakuja, akifika nipate kwa nyumba.
Ukafanyaje?
Nikafanya hivyo hivyo, nilienda tu hapo kwa jirani kwa rafiki yake. Nikaenda nikakaa hapo, akakuja akakaa hapo, juu alifika kama saa 8. Akakaa hapo kufika saa 10 akatoka akaenda zake, akaacha mtoto pale kwa nyumba. So mimi nikarudi kwa nyumba. Nilivyofika pale kwa nyumba, kuna mtoto, mimi sijawahi kaa na mtoto, sielewi hata nafanyaje.
Mtoto wa miaka mingapi?
Alikuwa kama miaka 3.
Sasa mtoto yuko hapo, unafaa kumshughulikia wewe. Yaani umekuwa stepmother overnight. Hey.
Imagine. Sasa kama saa 12 ule baby mama akapiga simu akasema amekosa gari.
Ehe.
So inabidi arudi kwa nyumba kulala.
Hiyo ni script mwanangu, iliandikwa ikaandikika. Ehe.
Sasa mimi nikawa sina otherwise tena.
Unaambiwa utafute mahali pa kulala bibi.
Naambiwa sasa nitafute mahali kwa kulala.
Hey. Yaani wewe utoke kwako, mahali nguo zako ziko mpaka makombora yako si yako hapo,
Kila kitu.
Uyaache uende kwa jirani, ubebe leso uende ukalale kwa jirani.
Na ikabidi nikafanya hivyo. Na ndo ikabidi nikafanya hivyo.
Ah! Hey. Ulitoka kwa hiyo nyumba ukaenda kwa jirani.
Imagine.
Maskini. Ehe.
So nikaenda nikalala huko.
Ikawaje? Alafu ngoja, hapa kwako mahali ulikuwa unakaa na huyu boyfriend kulikuwa na vitanda vingapi?
Hiyo nyumba ilikuwa one bedroom.
Sasa ilikuwa na vitanda vingapi?
Kitanda ni moja na mattress ingine ya kando.
Ya backup. Sasa huyu mama alikuwa alale wapi?
Ah, ngoja sasa naja.
Ah, haya, njoo mpenzi. Hii ya leo tunakesha hapa.
Unajua naongea nasikia vibaya juu ilikuwa madhara.
No, release, release my dear. No, just release mama.
Ah, sasa ilipofika usiku akani video call ule bwana.
Eh. Ehe.
Akaniambia mimi si huyu mwanamke sitaki kabisa ingie kwa bedroom yetu juu hata sielewi amekuja na kitu gani wala amekuja na nini.
Amekuja kwa nini? Ehe.
Sijui hata malengo yake.
Ehe.
Lakini ameni video call hapo, alafu akajificha akanionyesha huyo mwanamke mahali yuko amekaa tu hapo kwa floor hivyo. Mi nikasema mtajua wenyewe, aingia siingie, mimi usiku wote kutoka saa hii mpaka asubuhi, mimi nitaamini kweli mtu?
Shida zako.
Mi siwezi amini. Kufika asubuhi akarauka, akampeleka stage, alafu akakuja akaniambia arudi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba kuna mgeni kijana ametoka huko, amekuja yeye ndo akae na mtoto.
Yeye ndo babysitter.
Tukakaa kama wiki hivi. Akamtafutia huyo kijana kazi, akampeleka kazini. Mi ndo niko na mtoto sasa. Nikakaa hapo hivyo, akaleta tena kijana mwingine. So alivyoleta kijana mwingine yule, yani huyu kijana wa kwanza tulikuwa tunaishi vizuri na yeye. Juu hakuwa akilala pale, analala tu kwa rafiki yake, alafu asubuhi anakuja, yani tuko vizuri. Lakini huyu mwingine alivyoletwa, hiyo siku aliyokanyaga hapo tu ndo siku yani ile migogoro yote ikaanza.
Na ni kijana kutoka wapi? Ni relative wa yule mama ama ametoka wapi?
Mi aliniambia tu ni mtoto wa sister yake.
Sister nani? Ya huyu mpenzi wako?
Eh.
Kwa hivyo ni kama ni nephew wa your boyfriend.
Eh. So tukakaa, mi nikamwambia mi sioni kama hii kitu itawaka. Juu sasa nikiangalia hivi kijana anaweza ingia kwa rumu wakati wowote, hajali uko vipi, hajali uko vipi.
Kwa room yako? Bedroom yako?
Hiyo time sasa tulihama tukaenda kwa two bedroom. Sasa wako na room yao huko, lakini hapa kwa room yani kwa room yangu haheshimu, anaingia tu wakati wowote, hajali niko vipi niko vipi, ataingia tu, hata kugonga mlango haezi.
Hata abishi.
So tukakaa, huyu mwanamume sasa, kumbe alikuwa akitoka ni kama alikuwa na watu wengine huko nje.
Alikuwa na girlfriends.
Sasa mi sikuwa namfuatilia juu mi nashinda kwa nyumba, mi mambo ya kufuatiliana na watu zi. So kuna siku akatoka akaenda asubuhi, hakuwa ameenda kazi hiyo siku, akaenda baadaye akatumana huu mtoto wake aje achukuliwe. Akaja akachukuliwa, wakaenda huko wakashinda huko mpaka jioni, wakarudisha mtoto, alafu hao walikuja kama saa 2. Kufika pale kwa nyumba nishapika, mwenyewe nimekaa hapo, akampa yule mtoto wake simu.
Sasa mtoto yuangalia picha pale, na pale akiangalia picha akafika mahali alivyo akaona picha ingine. Akaniambia, "Auntie, ona." Sasa kuangalia ile picha ni babake amepakata mwanamke mwingine.
My goodness. Oi.
So mimi hata sikumwongelesha kitu. Akatoka huko bedroom, kufika hapo akapata mtoto wake anaangalia zile picha. Akachukua ile simu. Alivyochukua hiyo simu, mimi sikufuata shughuli wala hata sikumuuliza anything. Tukakaa hivyo hata wiki haikuisha. Akaanza sasa tukilala usiku ananiambia anataka kuni
Hey. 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 Eh?
Sasa siku ya kwanza aliongea hivyo.
Na uko mjamzito, si ndio?
Eh. Siku ya kwanza aliongea hivyo. Mi nikadhani labda ni joke. Lakini asubuhi ilivyofika nikapigia simu, kuna ankoli yangu mwingine mwenye yeye ndo nilikuwa namuongelesha kila kitu.
Ukamwambia?
Nikamwambia. Akaniambia acha tuone kama pengine ilikuwa anakutania, acha tuone. Sasa tukalala tena, akaja akaniambia ni lazima. Mi nikamwambia siwezi. Sasa kumkatalia, siku ya pili akasema mimi namcheat sijui nini, akaanza tu maneno maneno hivyo. Akaja paka akafukuza kwa nyumba usiku.
Akakufukuza? Kwa sababu umekataa kumpatia sehemu ya nyuma.
Anasema namcheat.
Ikawaje mami? Tukimalizia labda utuambie.
Sasa ile story iko sasa. Sahii nilipata mwanamume mwingine.
Na una mimba hivi?
3 months pregnant.
You are 3 months pregnant? Kwani hivi vituko vyote vime happen within the last 3 months? Hey,
Hiyo ilikuwa 2022.
Uko na ulijifungua huyo mtoto?
Sasa tunazungumzia next year naenda shule.
Tunazungumzia mimba nyingine, bado uko kwa huyu mwanaume?
Tuliachana na yeye.
Sasa hii story unatupatia saini ya mwanaume mwingine.
Sasa hii ni nyingine hii. Sasa mwenye niko na yeye sasa hii. Yaani acha tu nikupe tu kidogo tu hivyo. Like tulikuwa tunaishi na yeye. Mimi nilikuwa nafanya kwa spa. Sasa yeye ni kama alikuwa hataki nifanye kazi. Akanifanyia fanyia hivyo mpaka nikaacha kazi. So nilivyoacha kazi nikawa niko kwa nyumba hivyo. Sasa tuko pale kwa nyumba tunaishi tu vizuri, yeye anaenda kazini, mimi niko pale. Sasa kuna siku si kitambo, like 2 weeks ago, kukakuja mtu asubuhi tumelala, akaja akagonga mlango. Nikatoka, kufika kwa mlango ni mwanamke. So akaniuliza mtu fulani ako hapo, nikamwambia eh. Nikamwambia lakini bado amelala. Ni sawa. Nikamuuliza so akiamka ujumbe ni gani, au nimwambie wewe ni nani mwenye umekuja kumuulizia? Mwambie ni mtu fulani. Ujumbe anajua. Nikamwambia ni sawa.
Ni sawa.
Nikarudi ndani. Mi sikutaka kumwamsha.
Ukangoja akaamka.
Alivyoamka nikamwambia basi kuna mtu amekuja
anaitwa fulani.
Anaitwa fulani. Hakuniongelesha kitu. Akakaa time anaenda kazini sasa. Nilikuwa napika chai. Hata hiyo chai hakukunywa hiyo siku. Akaniambia unaona mwenye umemuona, mwenye amekuja umemwangalia vizuri. Huyo ndo mwenye nyumba.
Ewo.
Sasa nikasema how come huyu ndo mwenye nyumba wakati mimi ndo siku zote niko hapa na wewe? Sasa mimi nikakaa, alafu baadaye nikamcall. Nikamuuliza, yani ulikuwa wasemaje juu sikukusikia vizuri?
Sikukuelewa.
Akaniambia wewe utoke, jioni sitaki kuona kwa nyumba, uende kwa mwenye alikupa ujauzito.
Na ujauzito ni wa huyu jamaa.
Na umekuwa kwa mahusiano naye kwa muda gani sasa?
Tulianza mahusiano last year kama mwezi wa 11 hivi.
Mwezi wa 11, na sasa hivi mimba yako ni miezi mingapi? Miezi mitatu.
Mitatu.
Na huo wakati wote hujajua kama ako na mke?
Mimi sielewi, mimi sikujua kabisa kabisa kwa hata kuna mtu mwingine.
So ndani ya Sizikwi Nayo mami, leo ungependa tukusaidieje? Maana umeyapitia kweli, pole sana.
Sasa mimi nikapigia simu sister yake. Sister yake akaniambia njoo huku nyumbani, nikaenda. Kufika huko akapigia mamake akaja. Tukaongea tukaongea, akaniambia jioni rudi tuone itakuwaje. Jioni nikarudi. Sasa nilivyorudi kwa nyumba hakuniongelesha. After 2 days akaniambia utoke jioni, sitaki kukuona kwa nyumba yangu.
Huu mwanaume.
So ikabidi nikapigia simu sister yake tena. Akaniambia sawa, acha ni confirm na mama mwanzo, alafu penye ataniambia nitakwambia. Akaniambia niende kule kwa sister yake. Nikaenda nikaa huko wiki nzima. Alafu mamake akakuja.
Unangojea bwana akurudishe.
Mamake akakuja. Alivyofika huko akaniambia sasa wewe twende pale mahali mnaishi. Tukaenda. Kufika huko akaniambia basi hata hayuko, chukua tu kidogo twende nyumbani kabisa, alafu nitampigia simu aje. So nikatoka huko niko naishi na mama mkwe, lakini mi sielewi kwaendaje. Hata akipigiwa simu ashiki, mimi ameniblock.
Na anaishi na huyu mwanamke mpya sasa hivi?
Venye tulienda hata hatukuona kama kuna dalili za mwanamke kabisa.
Na ulipouliza familia yake ilisema huyu mwanamke ni nani kwake?
Hawamjui.
Hawamjui. So ndani ya Sizikwi Nayo ungependa ushauri, si ndio?
Yaani mi nataka tu ushauri juu hata nilikuwa nafikiria basi kama ni hivyo hata nitoe mimi niendelee tu na maisha yangu.
Utoe nini? Usilie mami, don't cry. Usilie, usilie, pole sana. Yule mwanao wa kwanza yuko na babake ama uko naye?
Niko naye mwenyewe.
Usilie mama, don't cry. Usilie na hayo mawazo ya kutoa mimba, wala hata usifikirie. Umesikia?
Sawa.
Uko na ajira?
Hapana, sasa niko nyumbani.
Uko maeneo gani? Labda mtu anaweza kutafutia kibarua. Uko wapi?
Niko Kilifi County.
Uko Kilifi. Don't cry mami, don't cry. Usilie. Sawa?
Sawa.
Yeah, usilie. Wewe sikiliza maoni ya msikilizaji, sikiliza maoni yangu, alafu tuone vile unaweza kusaidika. Na kama unaweza kupata kibarua sasa hivi mahali unaweza fanya.
Naweza fanya kibarua yoyote sasa hivi.
Ai. Usilie mpenzi, usilie, futa machozi.
Sawa.
Sawa mama?
Sawa, asante.
Don't cry, don't cry my dear. Pole sana.
Asante.
Lakini Mungu, unajua, sijui kama wewe ni Mkristo.
Asante.
God is the God of the fatherless and the husband of the widows. So don't cry.
Sawa.
Atakutunza wewe na wanao. Usilie na hayo mawazo ya kuavya mimba yatoe kwenye akili.
Sawa sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa, asante.
Haya, usilie.
Sizikwi Nayo. NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
Mambo.